Naam, mtazamaji bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia bwana ni kwamba Baba Levo na Diamond Platnumz wameonekana wakiwa wako pamoja. Diamond actually inasemekana kwamba yuko Dubai. Bila shaka kunaweza kukawa kuna business au kuna kazi ambayo ameenda kufanya huko ya mziki au vacation tu ku have fun, yote inawezekana, lakini it is what it is. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline baada ya Diamond kuonekana pande hizo ni kwamba amekuwepo na Baba Levo, na tunaelewa kabisa kwamba Baba Levo na Diamond Platnumz wako na ukaribu kwa muda mrefu sana. Lakini pia vile vile ukizungumzia ukaribu wa Diamond na Baba Levo, hivi sasa inaonekana wazi kabisa kwamba Diamond amekuwa akisapotiwa na Baba Levo kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa bwana imekuwa ni vice versa, kwani Baba Levo naye pia anahitaji sana sapoti ya Diamond Platnumz katika harakati ambazo sasa hivi Baba Levo yuko nazo.
We crave for a ray of sunshine.
Hapa bwana anazungumzia harakati za mambo mazima ya sakata la uchaguzi, kwani Baba Levo bwana anawania nafasi ya ubunge pande za Kigoma, jimbo la Kigoma mjini dhidi ya Zitto Kabwe. Kwa hiyo Baba Levo bwana yuko katika nafasi ya kupambania aweze kupata hiyo opportunity ya kuwa mbunge huko Kigoma mjini, na moja kati ya support ambazo anazitaka kwa Diamond Platnumz ni influence ambayo Diamond yuko nayo kwa ajili ya kusapoti hiyo issue au kipengele ambacho yuko nacho hapo mbeleni.
And like you, I wanna see the world.
Sasa katika hii video ambayo imesambaa mtandaoni bwana, inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko na Baba Levo akiwa wanazungumza mawili matatu kuhusiana na harakati ambazo ameziplani kwa ajili ya sakata zima la ubunge ambao Baba Levo anaenda kuwania, na tunafahamu kwamba mwishoni mwa kampeni ni tarehe 27 if I'm not mistaken. Na katika kuzindua kwa kampeni ya Baba Levo kule Kigoma, Zuchu ndiye alienda kuperform, lakini katika suala zima la kufunga kampeni hizo ni Diamond ndiye anayetakiwa kwenda kuperform kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe aliweka swala hilo wazi. Kwa hiyo Baba Levo bwana amezungumza hapa na Diamond Platnumz, lakini katika mazungumzo hayo Baba Levo alitangulia kwanza kwa kuzungumza baadhi ya vitu vingine ambavyo Diamond alikuwa anavifanya, kwa sababu Diamond bwana alikuwa anachora tattoo mpya kabisa shingoni na kwenye mabega. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo bwana alikuwa anasema kwamba ile tattoo ambayo anataka kuichora Diamond bwana, Baba Levo alikuwa ana suggest kwamba achore tattoo ya bibie Zuchu upande mmoja, na upande wa pili Baba Levo akasema anachora yeye mwenyewe jina la mama mkwe wa Diamond Platnumz, yani mama mzazi wa Zuchu ambaye ni bibie Khadija Kopa. Ilikuwa ni moment fulani hivi ya furaha, lakini baada ya hapo ndipo akaanza kuzungumza hizo serious issues kwamba Baba Levo anamtarajia Diamond kuwepo kule Kigoma katika kufunga kwa kampeni zake jimboni huko Kigoma mjini.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Kwa hiyo peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Maneno yamekuwa ni mengi, mazungumzo yamekuwa ni mengi. Nataka posikilize kwa ufupi tu alichokuwa anakizungumza Baba Levo kumhusu Diamond Platnumz na sakata zima la yeye kutaka kumchora tattoo ya Zuchu na mama mzazi wa Zuchu yani Khadija Kopa katika moja kati ya tattoo mpya ambazo Diamond anataka kuzichora hivi karibuni.
Hii nimeamua nimchore tu mama yangu, make huyo ni mtu kiburi. Bora nimchore mwenyewe mama yangu hapa. Zuchu.
Away, now we are one, and like you, I want.
Nataka nimchore upande bibi, acha nichore Zuchu, upande wa pili nichore Bi Khadija.
Kwa ndege binafsi kuja nazo Kigoma.
Yeah. Yes, tarehe 27.
Kwa mfano helikopta nikizunguka zunguka mitaa ifai inafaa.
Inafaa kwamba kila mtu anataka kuja Kigoma, kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wanakusindikiza.
This is a long road.
Ya, so kwa kifupi ni kwamba Baba Levo anasema kwamba Kigoma katika ufungaji wa kampeni zake huko jiji la Kigoma, Kigoma mjini, Baba Levo anasema kwamba kutakuwepo na wasanii wengi sana wengine ambao pia wanataka kumsindikiza Baba Levo. Kwa hiyo Diamond hatakuwa mwenyewe, kutakuwa na wasanii wengine. Kwa hiyo pia vile vile usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kwa mujibu wa Diamond amesema kwamba watachukua ndege, kutakuwa na ya Tanzania, kutakuwa kuna ndege za watu binafsi, lakini pia vile vile ni kwamba Diamond akaongeza kwamba akifika kule Kigoma pia atatumia helikopta kwa ajili ya kuzunguka katika baadhi ya maeneo ambayo anataka kufanyia ziara. Umeona bwana, kwa hiyo plani ni kubwa na mambo ni mengi, umeona bwana. Lakini pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz bwana amesema kwamba lazima ampe support Baba Levo kwani ni mtu wake wa karibu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo amelizungumza Diamond kuhusiana na usafiri ambao utatumika katika safari ambayo ya Baba Levo na Diamond kwenda kule Kigoma katika kuhitimisha kampeni za jimbo la Kigoma mjini.
Run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Yeah, so mambo ni mengi, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo, lakini pia vile vile peji nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba Diamond ameamua kutumia helikopta kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa Kigoma mjini mnamo tarehe 27 katika kufungwa kwa kampeni za Baba Levo jimboni huko Kigoma mjini. Alafu pia Diamond ameeleza kwamba plani yake yeye ilikuwa ni kwamba hataki tena kwenda Kigoma kutokana na kwamba alikuwa ameplani kwamba akienda Kigoma basi anaenda kwa ajili ya kuadhimisha miaka mingine. Tunakumbuka aliadhimishaga miaka 13 ya kwenye mziki, akaendaga Kigoma na Trend kama unakumbuka miaka kadhaa iliyopita, lakini pia akasema kwamba atarudi tena Kigoma kwa shughuli nyingine kubwa kama ile, lakini kwa vile sasa hivi hapa kulikuwa na uchaguzi na Baba Levo ni mtu wake wa karibu, kwa hivyo basi imembidi na yeye pia aende Kigoma kwa lengo la kumsapoti Baba Levo.
Better 'cause I'm a fraction of myself.
Kwa hiyo hapa bwana wameandika kwamba Diamond Platnumz ameahidi kufika Kigoma mjini kwa ajili ya kwenda kumsapoti Baba Levo kwenye kampeni zake za kuwania ubunge wa jimbo katika jimbo hilo la Kigoma mjini kwa kutumia helikopta ili kuwafikia wananchi wa jimbo hilo.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Peji nyingine hii hapa wamekuja kuripoti kuhusiana na issue ya Baba Levo alivyosema kwamba anataka kumchora Diamond tattoo ya ZUCHU na mama yake mzazi, yani Khadija Kopa. Wameandika kwamba Baba Levo anamchora Diamond tattoo ya ZUCHU kiulazima bila kutaka shingoni. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau bwana, weka na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Focus on that.